Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia afya na neema mbalimbali za kutuamsha, kutupa akili na uwezo wa kukutana, kufundishana na kuelimishana mambo mbalimbali, kwani kila kidogo kitapokusanywa na kingine kinazidi kuwa kingi au kinazidi kuwa kikubwa. Hivyo biiznillah taala, kupitia NADUA Online TV utaweza kuwasiliana na mimi ama kupata mafunzo yangu mimi Maalim Libuka. Lakini usijali, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunaweza ukapata vitabu vyangu ili uweze kujiongezea elimu mbalimbali. Hivi vitabu vinapatikana kwa njia ya PDF, unaweza kutumia kwenye magari na sehemu nyingine. Kuna Safina Nzito, Ngome ya Tiba, Maajabu ya Majini ya Barahatia pamoja na miti shamba. Insha Allah taala leo nakuja kufundisha baadhi ya watu ambao walipatwa na mitihani ya maradhi ama mtihani wa wachawi. So sawa, wapo watu leo wamefungwa hawezi kuingiliana na wake zao. Wapo watu wamefungwa, wamerogwa, wamefukuzwa kazini. Wapo watu wamerogwa hawapati mtoto. Watu wapo wamerogwa hawezi kujimai. Wapo watu wamerogwa wakiweza kufanya mwanamke huyu mara inasimama mara inaachia, na wapo wengine wamepotezwa kabisa hata katika mazingira, yani wamefilisiwa, na wapo wengine wamefungwa karibu karibu kila kitu, ndoa mtihani, maisha ni mtihani na kila kitu. Ingawa akamkuna mwanadamu asiyekuwa na mitihani, ndugu yangu. Hivyo unatakiwa ujue ushukuru sana Mwenyezi Mungu na muombe sana kuokoe. Kwa sababu hivi imagine mtu anawahi kufikia kuumwa mpaka miaka 18, ndani ya hiyo miaka 18 ameoza, ndani ya huko kuoza mwili unatoka funza, na huko kutoka funza akawa ananuka. Huyo ni Nabii wa Allah Ayubu. So sawa, huo ni mtihani mkubwa, hakuna mtu wowote sasa hivi anaumwa hivyo. Mtu anaweza akaumwa kipo kitandani hata miaka 20 lakini hajaifikia mtu seme aoze, mwili mzima utoke funza mpaka kwenye ulimi, macho, kichwa, sehemu zote. Mtu alikuwa na wanawake wazuri wote wamemkimbia kwa kuogopa, kwa kumhofia ananuka, wanahisi ule ugonjwa unaweza ukawa una ugonjwa unaweza kana ukawa unaambukizwa na vitu vingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo anayekupa mtihani lazima atakupa na njia ya kufumbua huo mtihani. Huyo Allah ambaye anakupa mtihani, watu wanakukimbia, huyo huyo Allah ndiyo ambaye atakuletea watu na kuja kukusaidia. Ndio maana unaambiwa saidia watu sana, fundisha, toa misaada, sadaka, ingawa watakuja kukuharibia maisha yako hata 100, lakini Allah atakuumbia mtu mmoja tu anaweza akaja kukusaidia akakunyanyua kimaisha na mambo yako akaenda vizuri, na ukashukuru sana sana, ukasema nimesaidia watu wengi sana, lakini Mwenyezi Mungu mimi amenijalia mtu mmoja tu ndo amenisaidia. Kawaida ya kwamba wewe ni mmoja, utasaidia wengi, sio wengi wakusaidie mmoja. Hivyo vitu havipo. So sawa, inshallah tukija katika somo letu, somo hili linajumuisha aina yoyote ya uchawi, huo umekanyaga, huo umewekewa kwenye chakula, uchawi huo umerogwa usiku, umelishwa aliyakuwa katika sehemu usiyojua, uchawi huo umechanjiwa, uchawi huo umefanya kwa aina yoyote. Sawa sawa, huo aina wa yani aina yoyote ya uchawi biiznillah taala utakwenda. Ina maana una maradhi sasa hivi, una mateko katika mwili wako, uelewi kama umerogwa au vitu vingine, basi njia ya kufanya ni kuandika hii tarasimu. Lakini utaratibu wake utafanyaje? Utaandika jina la baratia linaloitwa Kaida Hula, Kaida Hula, kafu ye dal ha waw lam alif, Kaida Hula. Neno hilo utaliandika kwenye karatasi kuanzia juu mara 100. So sawa, utaandika Kaida Hula, Kaida Hula, Kaida Hula mpaka zifike 100. Ikifika 100, katikati andika hii tarasimu ya Khatam Suleimani, andika hii tarasimu. Kisha ukimaliza utaandika na hizi aya mbili zinazopatikana katika sura mbili tofauti, aya ya 81 katika surati Yunus na aya ya 69 katika surati Twaha. So sawa, aya 81 katika surati Yunus na 99 69 katika surati Twaha, ambayo ile inasema falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihra, ambayo hii aya ni aya miongoni mwa aya za kuvunja uchawi. Sawa. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bisihra Inna Allahu sayubtilahu inna Allahu la yuslihu amal mufsidin. Utaandika hii aya mpaka mwisho, lakini utaratibu wake utaiandika kwa kujizungushia hii tarasimu na kwa herufi moja moja. Sawa sawa, utaandika kwa kuzungushia hii tarasimu na kwa herufi moja moja, ndo utaandika kwa sehili hiyo. Biiznillah taala, mambo yatakwenda kuwa mazuri. Lakini vile vile unakumbuka ukakumbuka kuandika surati Twaha aya yake 69 69 inayosema wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanahu innama sanahu kahiru sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Aya hizi na yao utaandika kwa herufi moja moja. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kuzitumia kwa ajili ya kunywa. So sawa, utaweka katika maji masafi. Ina maana kama utakuwa umeandika labda karatasi mbili, kwa mfano umeandika kaida hul mpaka chini, kisha umechukua karatasi nyingine umeandika hiyo tarasimu yako, ukazungushia hizo aya zako mbili kwa herufi moja moja. Hapo sasa utachotakiwa wewe uziloweke katika chombo kimoja. Ukipata maji ya mvua ni aura zaidi, lakini ukikosa hata ukapata maji ambayo yamelala, insha Allah taala ni vile vile ni mazuri. So sawa, ukipata maji ya mvua ni aula zaidi, lakini hata ukipata maji yaliyolala ni mazuri zaidi. Kama maji yaliyolala ni maji gani? Na maana ni yale maji umechota kwa jana ambayo yamekaa ndani usiku ukaisha, au hata juzi majuzi na kuendelea. Hivyo ukiitumia tarasimu hii au kombe hili, hili ni kombe kwa ajili ya kunywa. Sawa sawa, hata kama mtu amekuja pale na kuelezea, bwana mimi na matatizo, mimi nahisi mwili una vitu unanitembea, sijui nimehangaika, kila nifanye hivi, basi ukimpa hanywe. Lakini ukimwambia bwana mimi na matatizo, kila sehemu napoenda kufanya kazi sipati, watu wangu wanaolewa, mimi siolewi, basi wewe mpe atumie kuoga, mpe atumie, anakunywa kidogo na anatumia kuchukua kama anaoga au anapaka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi hiyo ni tiba mujarabu sana. Sawa sawa, hiyo ni tiba mujarabu sana. Kwa hata kama wewe una eneo lako unaweza ukaandika, ukatia, ukamwaga sehemu yote, inavunja aina yoyote ile ya uchawi. Ina maana kila katika kipengele cha kubatilisha uchawi hii inaingia. Wewe umelogwa sasa hivi una bridge tu kila siku, mtu unakuta muandikie mpe anywe kutwa mara tatu, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakatika kama hiyo na bridge kwa sababu ya uchawi. Kwa aina yoyote ya uchawi upo kwenye mwili wako, wala usipate shida. Unaona kwamba mchawi anaweza akakwambia akaloga muda mrefu, sawa sawa, akatumia kukuroga, lakini unaweza katibu kwa muda wa dakika moja au mbili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Naam, bismillah taala, usisahau kusubscribe hapo na kucomment, na mimi unaweza kunipata kwa 0655955594. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Lakini kuna habari njema ndugu zangu, nina TV nyingine online ambayo inaitwa Brave Online TV. Hiyo inadili sana na masuala ya lugha. Kama unahitaji Kiarabu, Kiingereza na lugha zingine huko na kwenda kufundisha na masuala mengine mbalimbali, lakini subscribe na huko ili uweze kupata masomo yangu zaidi. Yaani nimefanya hivyo, lengo ni kutengeneza kwamba wanadua tutabaki kufundishana elimu za Qur'ani, mitishamba na mambo mengine, alafu kule ni shule kama shule ambayo itakuwa na shule za kufundisha lugha na vitu vingine. Hii ni shule ya elimu ya tiba na masuala tofauti tofauti ya dini. Hivyo subscribe Brave Online TV, yani utaiona hapo mwishoni kabisa tunapoona ka nani bango lake ili uweze kujua Brave Online TV inaandikwaje kwa wala sijua. Hiyo naye ya Mwalimu Libuka, elimu kama zote. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.